Neema imefunuliwa, neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni imeenea. Neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni imeenea.
22.
Ibrania 22.
Karibuni nyumbani. Huku ndio mjini.
Ndio.
Hakuna network, ukitaka kutulia ni huku.
Ukitaka kutulia ni huku.
Hakuna network. Huku ni kutafakari tu.
Acha.
Kipindi hiki hali ya hewa ni nzuri kidogo, sio joto sana.
Na sisi ndio tuna mikoki.
Afadhali. Asubuhi na mapema na jioni kidogo kuna baridi.
Pale uaskofu ni lini
Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana lisifiwe.
Mbele ya malaika nitakusifu, Ee Mungu wangu, kwa kushukuru
Na juu ya mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu. Wakati ujumbe ule wa kweli, yaani ile habari njema, ulipowafikieni kwa mara ya kwanza, mlipata kusikia juu ya lile tumaini linalopatikana kwake. Kwa sababu hiyo, imani na mapendo yenu yanategemea jambo lile mnalotumainia, ambalo mmewekewa salama mbinguni. Injili inazidi kuzaa matunda na kuenea ulimwenguni kote, kama vile ilivyofanya kwenu ninyi. Neno la Bwana.
Tangu mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana litukuzwe.
Uwajalie umoja, upendo na amani katika maisha yao ya ufuasi.
Uwe karibu nasi, Ee Bwana, jioni hii.
Ee Bwana, uijalie dunia yetu amani, ili watu wote waishi kwa utulivu na usalama.
Uwe karibu nasi, Ee Bwana, jioni hii.
Ee Bwana, tunakushukuru kwa mema yote tunayopata, hasa kwa jubilei yetu ya miaka 50 tangu shirika lifike Tanzania. Utufunze kuyapokea kwa shukrani na kuyatumia ipasavyo.
Uwe karibu nasi, Ee Bwana, jioni hii.
Ee Bwana Yesu Kristu, tunawaombea wote wanaoishi kadiri ya imani ya Kikristo, hasa wazazi wetu, wafadhili wetu wote na wote waliotusaidia kiroho na kimwili. Uwatunze hao wote kwa wema na waione sura ya mwanao mpenzi ndani yao.
Uwe karibu nasi, Ee Bwana, jioni hii.
Ee Bwana, uwajalie pumziko la milele wale waliotutangulia katika Kristo, hasa masista wetu wa misionari waliojitoa kulitumikia kanisa na shirika letu. Uwajalie msamaha na utimilifu wa ukombozi.
Uwe karibu nasi, Ee Bwana, jioni hii.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Tunakushukuru e Bwana Mungu Mwenyezi kwa kutulinda hadi siku hii. Tunakuomba kwa unyenyekevu, sala tunayokutolea pendeze machoni pako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Cha kupigia magoti tu, sio na kitu. Cha kupigia magoti tu. Alafu wasogee karibu na nani, wasogee karibu na magorofa. Cha kupigia magoti tu, sio kitu.
Siku zote Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Kati ya mashambulizi ya makanisa ya kilokole dhidi yetu kanisa Katoliki ni kwamba tunaabudu sanamu, ni kwamba katika Agano la Kale tulikatazwa tusiabudu sanamu, iwe ni katika umbo la ng'ombe, iwe katika umbo la mwanadamu au ya nyoka. Tulikatazwa katika Agano la Kale, na maandiko matakatifu hayafutiki. Inakuwaje sasa ninyi Wakatoliki mna heshima na mnajenga na kutengeneza sanamu na kuziweka mbele yenu ambazo Mwenyezi Mungu alikataa? Wapendwa, sisi hatuabudu sanamu yoyote, hata ingekuwa ni sanamu yake Bwana wetu Yesu Kristo, hatuiabudu. Tunaabudu umbo la kuonekana katika Ekaristi Takatifu ambayo peke yake ni kitu kinachoonekana ambacho tunakipigia magoti na kukitolea heshima ile tunayoitoa kwake Mungu Mwenyezi. Kwa nini basi tuna vitu kama sanamu, kama groto, kama hivi sasa jioni hii tunayofanya? Lengo letu kubwa ni kueleza umuhimu tunaokuwa nao katika fumbo la umwilisho. Fumbo la umwilisho, Mwenyezi Mungu kutwaa mwili na kukaa katikati yetu. Ni kwamba Mwenyezi ametumia hali yetu ya kibinadamu ya kuonekana na akawa katikati yetu. Kwa hiyo sanamu kama ya Bikira Maria, watakatifu mbalimbali, Mtakatifu Joseph, watakatifu wengine, mitume na wengine wote, ni katika kueleza hilo fumbo la umwilisho, kwamba katika mwanadamu Yesu Kristo ambaye alionekana kama mwanadamu kama yeyote kati yetu, ameweza Mwenyezi Mungu kukaa katikati yetu. Hii ndio sababu ya heshima tunazotoa, heshima tunazofanya kwa sanamu, kwamba zote hizo zinapata umuhimu kuelekea ule umwilisho wa kinafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo tunapofanya ibada jioni ya leo kubariki sanamu ya Mama Bikira Maria pamoja na pango lake, tunataka daima kueleza kwamba neno wa Mungu alitwaa mwili kwa njia ya mwanadamu Bikira Maria akakaa katikati yetu. Lakini Bikira Maria sio Mungu, lakini ilikuwa ni chombo ambacho Mwenyezi alichagua na akakaa katikati yetu kwa njia hiyo.
kwa njia ya mwili ambao ulitungwa mimba ndani ya Bikira Maria. Tuombe tuwe na imani katika fumbo hili kuu la umwilisho. Tuombee wanakanisa wote watambue umuhimu wa fumbo la umwilisho, na kila yeyote atakayekuja mahali hapa asikie kuvutwa kupitia Mama Bikira Maria kwenda kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo aliyechukua mwili ndani ya tumbo la Mama Bikira Maria. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu, wewe huvitakasa vitu vyote kwa neno lako. Basi tunakuomba uibariki sanamu hii ya mama yetu Bikira Maria pamoja na groto hii. Wote watakaosali hapa kwa heshima na ibada wajaliwe neema, msaada na ulinzi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa mwadhama atanyunyizia maji ya baraka sanamu na groto, kisha atafukiza ubani. Wakati waimbaji waimbe wimbo unaofuata.
Salamu Malkia, mama mwenye huruma, uzima tulizo na matumaini yetu salama. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni huku kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu, mzao mbarikiwa wa tumbo lako.
Ee mpole, ee mwema, ee mpendelevu Bikira Maria.
Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujaliwe ahadi za Kristo.
E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa kumtazama mama anayewakilishwa na sanamu hii, wale wote watakaopita mahali hapa na kutoa heshima zao na kusali, wajaliwe ufumbuzi wa matatizo yao, wajaliwe neema Na wadumu katika imani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Endeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Sasa Mwadhama Kardinali atakwenda pale kukata utepe na kufungua kitambaa kile ambacho hapo ndani kuna maandishi kuonyesha kwamba groto hii imezinduliwa na Mwadhama Kardinali Pengo siku ya leo. Na wakati huo sisi wote tutashangilia kwa furaha.